Msiogope kuniambia chochote kwa sababu tayari nishajua kuna siri mnanificha. Haya, sema.
Yaani moto umewaka. Najuta kwa kweli kwa kile tulichokifanya.
Kwa hiyo nikawaite wazima moto sasa.
Yaani mimi naongea kitu cha maana alafu unaanza kuleta masiara. Kuwa serious basi.
Mimi hata hogo lenyewe siwezi kula. Sasa Jamesi, wewe fanya jambo moja, sawa? Huyo mwanamke wako nenda kamwambie ukweli.
Nikamwambia ukweli gani?
Kwamba ulimtongoza yule demu. Tukaenda kulala naye wote mimi na wewe.
Lakini mimi sikufanya naye chochote sasa.
Lakini si ulilala naye Jamesi?
Wewe ndio uliyefanya naye mapenzi.
Ndio nilifanya. Yaani nina njaa nitengewe chakula nisile. Wewe vipi bana?
Sasa mimi umeniletea msara. Eh? Kama vipi mimi nifanye kitu kimoja, nikamchukua yule demu nimlete magetoni kwako.
Hi, wewe nao. Umlete magetoni kwangu kuiza kuita kangi. Mimi nimeshamchapa. Sitaki tena.
Kwa hiyo wewe unafurahia mimi kupata kesi ambayo hainihusu?
Hebu acha uongo wewe. Yaani ulale na demu kuanzia saa 6 za usiku mpaka asubuhi usifanye naye chochote. Unaniona mimi ni nguba eti?
Kwani kulala na mwanamke lazima ufanye naye mapenzi?
Lazima. Yaani lazima nakwambia. Unamwacha kwani huyo ni dada yako?
Mimi sijafanya naye chochote sasa.
Basi wewe sio mwanaume. Umetokea wapi kwani wewe? Kinondoni.
Nimempata Mungu ananijali mie. Wewe, hem kaa chini bwana, unaninyonya damu mimi.
Na kunyonya damu gani malaya wewe?
Umeniita nani wewe? Hebu rudia mara moja tu, alafu nikuonyeshe mimi nani.
Utanifanyaje?
Nitakufanya zaidi ya unavyofanywa. Rudia uone.
Hivi wewe kuku, unajua anayetoa pesa ya kodi ndani nani? Na unajua ambaye anatoa chakula ndani nani?
Kwa hiyo inanusu nini mimi? Wewe unaniita mimi malaya, wewe kimekuleta nini hapa?
Mimi huyu ni mwanaume wangu.
Hata mimi ni mwanaume wangu. Na ndio maana umeona amenipa mimba. Upo malaya mwenzangu?
Unasemaje?
Umesikia bibi wewe?
Nitakupiga.
Umpige nani? Labda unipigie simu.
Baby, kwa nini mnapigana?
Kamuulize malaya wako.
Sasa ndo majibu gani unanijibu?
Utajua mwenyewe bwana.
Hivi umesahau kabisa hapa ndani kama tumepanga? Alafu kutumia sebule ni huruma ya baba mwenye nyumba tu.
Sasa akitukuta tunapigana tena, nadhani atatuelewa.
Kwani si tunamlipa au?
Kwa hiyo ukiwa unalipa kodi, basi unaweza kufanya fujo tu unavyojisikia kwenye nyumba ya mtu.
Yaani mimi kiukweli siwezi kabisa kuishi maisha hivi. Yaani siwezi kabisa. Ni bora tu ndugu zangu nyumbani.
Hebu naomba nisikilize. Huyu mwanamke ni kivuli cha kosa langu tu, lakini moyo wangu ni wako. Alafu naomba utambue kwamba mimi sio karanga za kuonjeshwa, bali mimi ni asali mbichi katika mzinga wako. Ukiniacha watanivuna, na wakinivuna watakwenda kupunguza utamu wangu. So please, naomba usiondoke.
Mwache aende bwana, unambembeleza wa nini?
Sitaki mazoea. Huyu mwanamke ndo analipa kodi hapa, na huyu mwanamke ndo ananilisha mimi. Naomba umheshimu.
Kwa maana hiyo unalelewa mwanaume kabisa na kidude chako.
Nitakufukuza hapa ndani.
Unifukuze kisa nakwambia ukweli au? Na kwanza mimi bado nipo, siondoki hata unipige makofi 100.
Hivi wewe antena yako ni nzima kweli? Maana nakuona kama dishi limeyumba.
Ulivyokuwa unakula ulijua dishi ni zima eh? Labda tu nikwambie, mimi sio mwanamke wa kuchepa na kuacha. Kama ulizoea hivyo baba, hapa kwangu umekwama. Nitakuganda zaidi ya ruba.
Kwanza mimi sikufanya mapenzi na wewe siku ile.
Nilifanya na nani sasa?
Ulifanya na Frank. Mimi nilitoka zangu nje, Frank akaingia mkafanya, alafu mimi nilivyorudi nilirudi kulala tu. Sikufanya chochote na wewe.